Hey, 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 my partner, my homie, my best friend. Mambo vipi, mambo ni aje? Hope you're good and you're chilling just fine. Mimi Jacqueline 14, they call me the BOBN, the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Leo, nasemaje? Nimekuletea top 10 ya mastaa ambao wakivaa vinjunga au vipensi wanapendeza kinoma noma na hawajawahi kukata stimu ya mtu. Hata akiwaona kwa mbali lazima aseme nani kapita hapa. Bwana, hii ni Bongo Info. Make sure una subscribe na una share kinoma noma, tuhakikishe hii inawafikia wengi sana, au vipi bana? Kama kawaida tunaanza from the bottom. Namba 10 yuko Lukamba the boss mwenyewe, ambaye mara nyingi sana ukipita pita kwenye page yake, labda mara chache mpaka umuone mtaani akipiga vipensi anawaka kinoma noma, kwa sababu kila kitu ambacho pensi inahitaji yuko nacho pale. Kwanza tunazingatia raba, mzee wangu. Raba vipi? Umezingatia raba? Ukipiga na socks vipi? Inaenda fresh. Lakini pia t-shirt kali, unaangalia t-shirt pale unaona msimamo umesimama kinoma noma. So Lukamba amekaa pale juu namba 10 na vipensi vinamtoa kinoma noma. Zingatia msimamo mzee wangu. Namba 9 yuko Lil Ommy all the way from WCB. Lil Ommy amekuwa akipenda sana kumechisha kati ya pensi au na kikoti au kipama au cap ambayo anakuwa ameivaa kwa hiyo siku, na hii ndio inafanya apendeze zaidi, yani inakuwa matching item ambayo item inapendeza zaidi akiipiga. So Lil Ommy ameendelea kuwa na mwendelezo wa upendezaji of course, lakini pia akipiga vinjunga au vipensi anakuwa amenyosha na msimamo unasimamiwa pia. Namba 8 yuko B Dozen, B12 mwenyewe kutoka pale Clouds. Bana, mmoja kati ya washikaji ambao pensi zimempenda kinoma noma na yuko smart nazo. Anajua sana kumatch kwamba blue ikipigwa na white hii inaenda fresh, hii ikienda na huyu inaenda fresh. So ni wachache sana ambao wakipiga vipensi wanapendeza. Huyu ni B Dozen ambaye ukiangalia kwenye vitu vingi ambavyo amevifanya akivaa pensi lazima ugeuke hata ukaseme hai hata kama hakufahamu. Namba 7 ametulia Millard Ayo, mmoja kati ya watu mashuhuri zaidi kwa saa hii ambayo tukiongea. Tunaweza tukaingia Instagram na kitu cha kwanza utaona Millard Ayo. Millard Ayo kwenye suala zima la fashion hayuko nyuma kabisa. Millard Ayo kwenye pensi na vinjunga yuko vizuri, anapendeza, anawaka kinoma noma. So pensi hazijamkataa na hazijakaa kinyonge kwake. Ukimwangalia saa nyingi anavaa black, anavaa black, anaweza akapiga black t-shirt, black pants, a black cap, black rubber, black socks na akapendeza pia. Lakini anaweza akapiga hata kinyume na hiyo, lakini akanyosha pia. Unajua pensi inaangalia vitu vingi sana. Inawezekana hata pensi zinakuangalia wewe mwenyewe kwanza unavaaje, kwanza ijue inatokaje na wewe. So Millard Ayo kwenye pensi anatoka vizuri kinoma noma, msimamo umesimamiwa. Hiyo ni namba 7. Namba 6 ametulia pale Izo Business. Kitambo kidogo, lakini ukiangalia page yake na namna ambavyo akivaa pensi unajua kabisa huyu bana msimamo umesimamiwa, pensi zimempenda, vinjunga vinanyosha mstari kinoma noma na mambo yanamwendea vizuri kabisa. Wachache sana kwenye hii listi, lakini Izo Business amepenya hapo namba 6. Yo, let's go to number 5. Tunakutana na Jonas Mkude. Yo, nungunungu mwenyewe ambaye ni mchezaji of course, hivi sasa yuko Yanga. Bana, Young Africans wamemchukua Jonas Mkude, lakini yote kwa yote Jonas akipiga pensi lazima ujue kwamba bana kuna mchezaji kapita hapa, mmoja kati ya wachezaji bora wa muda wote ambaye amewahi kutokea. So Jonas vipensi vimemkubali, vinjunga vinamuelewa, msimamo umesimamiwa, lazima uisome namba. Huyo ni namba 5. Namba 4 yuko Faisal Salum au Feitoto, kipenzi cha wadada wengi sana. Faisal ako na mguu fulani fresh kabisa, raba, soksi, kipensi, tisheti, vyote vinamuendea fresh kabisa mpemba huyu ambaye kwa namna fulani hivi vipensi havijawahi kumkataa tokea aanze kuvikubali yeye mwenyewe na vyenyewe vimemkubali. So hii ndoa ni ya forevermore, au vipi bana? Bwana, namba 3 yuko Nay wa Mitego, Nay the true boy. Hey, in the building yo. Nay wa Mitego akipiga pensi huwezi ukakasirika, lazima apendeze na utavutiwa. Inawezekana leo akavaa yeye, kesho ukaenda dukani ukasema bana nataka Kipensi kama alichovaa Nay wa Mitego, na ukinipa na kuongezea na 5,000 kama zawadi. Bwana wa Mitego amekuwa na mwendelezo wa fashion kali kabisa, vinjunga havijamkataa na ndivyo anavyovipiga kwa muda mwingi sana akiwa free na mambo kama hayo, vitu ambavyo vihitaji hasira bwana, sio shida zake, au vipi bana? Bana, namba 2 yuko Whozu from Too Much Money, chibaba wa mtu bana, akipiga vipensi inawezekana uchibaba unakuwa mzuri mara mbili yake. Vipensi vimemkubali kinoma noma na ndivyo ambavyo wanavivaa, na picha zake nyingi ambazo amevaa vipensi ukiziona utakubaliana na mimi, utaniambia wewe sio muongo kabisa, umenyosha hii sheria na imesimama kabisa. So huyo Whozu akipiga hivyo vipensi hana kesi, sio shida zake wala sio tatizo kwake, hiyo inakuwa imesimama na msimamo umesimamiwa kinoma noma. Namba 1 ebana, namba 1 from the bottom to the top, the top iko na Alikiba, Ali Saleh Kiba. Bwana Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao pensi zimemkubali, zimemkubali na zimemkubali tena. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu namna ambavyo Alikiba akivaa hivi vipensi na vinjunga au vinjunga, bana, wasichana wanageuka sana kinoma noma, kwa sababu kuna namna ameutengeneza mwili wake fresh. So na hivi vinjunga vikikupenda vinakuweka fresh, hizo fresh zikiwa nyingi unapendeza kinoma noma na unakuwa umetisha sana. So moja kati ya vitu ambavyo nimeviona pia, watu wengi sana wakisikia vinjunga mtu wa kwanza kumfikiria anaipendeza zaidi, wa kwanza kabisa ni Alikiba. Alikiba mzee wangu ananyosha sana kwenye vinjunga. So haya mapokezi mimi nimeamua nikuletee wewe, na wewe utakubaliana na mimi kwa namna moja ama nyingine. Bwana, hawa vinjunga vinawatoa kinoma noma. So namba 10 nimekutajia Lukamba, namba 9 Leomi, namba 8 B Dozen, namba 7 Millard Ayo, namba 6 Izo Business, namba 5 ni Jonas Mkude, namba 4 ni Feitoto, namba 3 ni Nay wa Mitego, namba 2 Whozu, na to the top kabisa yuko mfalme mwenyewe wa Bongo Flava, namuongelea Alikiba, Ali Saleh Kiba. Kama kuna sehemu unataka tumtoe mtu tumuingize mtu, drop down to the comment section. Hii ni Bongo Info na mimi ni Jack and 14, they call me the B.O.B., yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Next time mambo yatakuwa matamu zaidi.